Ambalo tunasema simama kinyume na majini ama na uchawi wa majini. Lazima ujue jini akipewa kazi, kazi yake ni kukufuatilia wewe. Anakufuatilia mahali ulipo, anafuatilia kazi zako, mienendo yako, ili aweze kuharibu mienendo yako, kama ni uchumba, kama ni ndoa, kama ni biashara. Kwa kitumwa kuja kuharibu, yeye anaweza kuharibu uchumba wako. Huyu jini anaweza akaja akaondoka, kaiba kitu chako, akaiba thamani yako, akaipeleka kwa mtu mwingine. Kwa majini huwa yanatenda kazi sawasawa na utawala wake jinsi ulivyowekwa. Lakini Biblia yetu inasema hivi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Biblia inasema hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kumbe majini wana tabia ya kupewa sadaka. Majini wana tabia ya kupokea sadaka. Wanaweza wakapokea sadaka kwa njia ya kafara, kwa njia ya ajali, kwa njia ya kumtoa mtu fulani akageuka sadaka kwa majini. Majini yana tabia ya kunyonya damu za watu kama sadaka. Majini yanaweza kupokea sadaka sengine ya namna fulani fulani. Kwa mtu anapofanya uchawi wa majini, anaweza akayapa majini sadaka. Kama ni kiongozi wa nchi fulani, basi uwezekano wa haya majini kuyapa sadaka ni mkubwa sana. Uwezekano wa haya majini kupokea sadaka ya mtu fulani ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa, tunapoomba lazima tujue tunasimama kinyume kabisa na uchawi wa majini. Saa ingine anaweza akawepo mtawala fulani hivi akawa anatawala eneo fulani. Sasa kama anatawala kupitia majini hayo, ili aweze kuwa na nguvu ya kuweza kutawala, anaweza akayapa majini sadaka, majini yakaanza kusababisha ajali, kwa sababu huyo mtawala anayeamuru hayo majini yaweze kupokea sadaka. Ndio maana Biblia inasema hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wamefanya nao uasherati. Kwa Mungu wetu anaposema maneno haya, anasema wala hawatatoa tena sadaka kwa wale majini ambao huwaendea ili wafanye nao uasherati. Tunaweza tukaona ajali nyingi sana zikitokea, tunaweza tukaona shida nyingi sana na tabu nyingi sana zikitokea, lakini vyote hivyo vitu vinatokea kwa sababu kuna uchawi wa majini. Watu wanayaalika majini toka mbali, watu wanaweza kayaalika majini toka nchi mbalimbali, yakaja sengine yakaanza kupewa sadaka. Yanaweza kupewa sadaka ya eneo fulani. Haya majini yanaweza kaanza kuamua kuua watu kwenye maeneo fulani, kwa sababu mtawala wa mahali hapo tayari anatumia utawala wake.